Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nina topic nataka ni share. Leo tunaenda kuangalia kwamba je, kama mchumba wako amekwambia muachane, anaposema tu neno tuachane, inabidi uchukue hatua gani? Inawezekana una maswali mengi sana na inawezekana una mahaba mengi sana, inawezekana pia una hisia nyingi sana za huyo mtu, kwa sababu ukikumbuka historia mlioifanya, mlikotoka, ukikumbuka gharama ambazo umeshatumia, ukikumbuka jinsi mlivyokuwa karibu, mmeshazoeana, lakini pia ukikumbuka kwamba muda mwingine inawezekana mlishatambulishana, muda mwingine hadi wengine kabisa mmeshatoa mahari. Sasa hayo mambo huwa ukiyakumbuka huwa yanaleta majonzi, masikitiko, maumivu na yanakufanya uanze kuhisi kama dunia inaenda kulia au kushoto. Unashangaa, hivi mimi kuna haja gani ya kuendelea kuishi hapa duniani? Au inafikia hatua unawaza, hivi mimi nina mikosi gani? Mbona majanga huwa yananipata mimi tu? Kila wachumba nao wapata wananikimbia, wananiumiza, wananiacha. Na kwa nini mimi ni mwathirika mkubwa sana wa haya mapenzi? Baada ya kupitia hicho kipindi, inafikia hatua unaona umesizi, hauwezi ukachukua hatua yoyote kwa sababu ubongo hauelewi. Sasa watu wengi wamezoea kipindi kile kinapofika huwa wanaanza kubembeleza, wanaanza kutia huruma, wanaanza kumtafuta yule mhusika, wanaanza kuwatafuta wazazi wake, wanaanza kutafuta ndugu zake, wanaanza kutengeneza kila mazingira yoyote ya kulia, kutia huruma, kuteseka, kuombaomba. Na muda mwingine inafikia hatua anaanza kusema hivi, naomba unisamehe kama nilikukosea. Kwani nilikukosea wapi? Na unaweza ushangae unajibiwa, mbona hujanikosea, ila mimi sasa hivi sijawa tayari, hebu tuachane kwanza, kila mmoja aende aishi maisha yake, au niache kwamba mimi kuna vitu napitia kwanza. Sasa unapoambiwa hayo yote, unachotakiwa jibu pekee ni kumsikiliza, kutii na kuendelea na maisha yako. Hilo ndo jibu. Unapoambiwa hivyo, yani usilie, usibembeleze, usiumie, usiteseke, wala usijibu lolote, usimrudie jambo lolote, wala kutaka kujua ni kwa nini kasema hivyo. Anavyosema hiyo kauli tu, mkatie hapo hapo mawasiliano, usiwasiliane naye, usimtafute, usifanye jambo lolote la kuonesha wewe ni mhitaji kwake. Unapofanya hivyo na bila kutoa hata kauli hata moja, kwa sababu nataka nikwambie, mtu yeyote anayekwambia tuachane, yeye anakuwa ameshapanga hicho kitu hata miezi miwili au mwezi mmoja, na analipanga ni mwanzie lini, wapi, saa ngapi. Kwa hiyo linakuwa taratibu ndani ya moyo wake, huku akizidi kukuchoka, akizidi kuchukia, akizidi kukuona wewe hufai, akizidi kuona wewe ni kama hauna thamani yoyote. Aidha kwa sababu ulikuwa unampigia simu sana, aidha kwa sababu ulikuwa unalalamika sana, aidha kwa sababu ulikuwa unamng'ang'aniza sana, aidha kwa sababu ulikuwa unalazimisha mapenzi sana, aidha kwa sababu ulikuwa unamtegemea sana, aidha kwa sababu ilifikia hatua maisha yako yote yakahamia kwake, kwamba yeye ndo tegemeo pekee. Hata kwa mfano, hata kipindi cha uchumba kile, yani kwamba yeye ndo mwanzo mwisho, yeye ndo chaguo pekee na hauna option nyingine. Na ikiwezekana, inawezekana umekaa naye miezi kadhaa, miaka kadhaa, Mwingine hadi miaka 4, 5 hadi 10, mtu fulani unamng'ang'ania. Lakini nataka nikuulize hivi, unashiriki naye, unampa kila anachokihitaji, amesha kuchoka, amesha kutumia, muda mwingine amesha kuzoea vya kutosha, haoni jipya lolote zaidi ya lawama. Sasa atakupeleka kwenye ndoa au atakutaka akae na wewe wa kazi gani? Nataka nikwambie kitu chochote kinachoweza kumlazimisha mwanaume yeyote au mwanamke yeyote uoane naye, yale mahaba. Akiwa na mahaba juu yako, akiwa na tamaa juu yako, akiwa anakuhitaji, anahisi ana kiu juu yako. Sasa kiu ameshaimaliza, kama sex amesha sex vya kutosha, kama kufanya ameshafanya vya kutosha, kama chochote anachokihitaji umeshampa. Sasa unategemea apate nini cha ziada kutoka kwako ndugu yangu? Lazima ifikie hatua tuache lawama.
Lazima ifikie hatua tuache kuwaona wengine kama makatili kwenye maisha yetu, ila tufikie hatua tujaji kwamba sisi ndo tumejikatili kwa kutotumia ufahamu wa kawaida na kuwaamini watu ambao hawaaminiki. Mwanadamu yeyote hapa duniani haaminiki. Wa kuaminika ni Mungu tu ambaye anaweza kukeep maagizo na hawezi akaenda kinyume na ahadi. Lakini ukiwa umemtegemea mwanadamu afanye kile wewe ulichokuwa unahitaji, tegemea maumivu, si kitu kingine chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Kama umeachwa na upo unateseka, basi usahau kututafuta, tutakupa maelekezo nini ufanye na mume wako atarudi au mke wako atarudi. Lakini pia kuna vitabu vyetu vya jinsi ya kumrudisha ex wako kirahisi sana, utapata na mke wako au mume wako atarudi kirahisi. Au inawezekana mapenzi yako yana changamoto kubwa sana, unatamani muda mwingine uyakimbie kwa sababu kuna changamoto unapitia, namna watoto yawezekana, au unapitia changamoto fulani, basi tutakusaidia ili muweze kurudi kama zamani na kupendana. Au inawezekana una mchumba lakini hujui kama ni mchumba kweli au ni tapeli, basi tutakusaidia na mchumba huyo ataweza kukubali, kuthamini na kuona umuhimu wa kuzidi kuwekeza kwako. Lakini pia nataka ujue kitu hichi kimoja. Kama unataka vitabu vya kumrudisha ex wako, usahau kututafuta, kwa sababu vipo ambavyo vinafanya kazi na vitakusaidia, kwa sababu it's very practical. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.